MapinduziCup, nani anakwenda fainali kucheza na Young Africans? Tutafahamu hapa. Haya, Abdul Halim MK14, Meddie Kagere mlewa msasa anamwacha na maswali Humudi Abdul Halim anajiuliza lichokifanya ni nini. Simba amekosa mnyama, anatafuna korosho, wanachekecha chekecha Simba. MK14 anawaambia nawaona. Ulikuwa ni mpira ambao umetumwa mrefu, Humudi akataka kucheza header na Nurdin Barola akawa amemtangulizia MK14 naye akaikandamiza tu wavuni. Humudi amejiweka kambani hili, MK14 akaweka kambani waya mbele ya ushahidi wa Steven Dua.
Faida ambayo inaonekana kwamba mshambuliaji lazima anatakiwa akimbilie katika penalty area, na ndicho kitu ambacho kimeonekana kwamba Abdul
Cheza huku kwa Hassan Dilunga, Hassan Saleh Dilunga anawekwa chini, mwamuzi anasema endeleeni na mchezo. Aliingia Muzamiru Yasin akapata upinzani mkali kweli kweli. Hata hivyo, hii ni nyingine, wakati anaondoka Hassan Saleh Dilunga, watu walichezea viatu kwenye eneo, lakini pia yupo. Haya, anaanzishana haraka haraka, imegonga mwamba, nafasi nyingine, David Miraj Asman Sheva anawaleta kusasambua tena Simba. Nataka kulewa. Kanyaga kanyaga. Simba Sports Club wanaamka, wapenzi wa Simba hapa, anasema kazi kwisha. Nurdin Barola anawaambia mbona hamko makini? Miraj Athmani Sheva alikutana na mazingira haya baada ya mpira kubounce, kapishana nao Kagere. Miraj Athmani Sheva akaokota dodo kwenye mchungwa, angefanyaje sasa? Miraj Athmani Sheva
Nam, kitu ambacho cha msingi kabisa kwamba second ball mpira umegonga goal, umegonga post na umeweza kumaliziwa. Kwa hiyo timu ya Namungo hawajakuwa makini katika kuondosha second ball, mpira ambao ulikuwa hauna madhara.
piga mpira mrefu huku, lakini Joash Onyango anaweka ulinzi. Muzamiru, mwamuzi amepuliza kipyenga akiashiria kuna jambo. Stephen Sey yuko chini.
Nam, aina ya uchezaji kwamba inaonekana kwa mbali kama ameweza kumgusa na kiwiko, muona kama amemgusa na kiwiko, lakini kwamba si kama ile ya kusababisha madhara makubwa. Kwa hiyo yote kwa yote refari hajaona, mambo yaendelee.
Haruna Ramadhani Shamte anaipambanisha kule, cheza header hii, nafasi ile, Sixtus Sabilo anakosa, imegonga mwamba Sixtus Sabilo. Hata hivyo alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, walikuwa wamekaa nafasi ya kuotea kwa mujibu wa line 1.
Nam, kwa mujibu wa line 1, lakini kitu ambacho tulikuwa tunakisema muda mrefu, hii ndio nafasi ambayo tulikuwa tunazungumza ya kumalizia goli. Kwa hiyo
Alo ameinasa haya, Shiza Ramadhan Kichuya amemwachia Stephen Sey. Mwamuzi anasema Hassan Dilunga amefanya foul ama iko vipi? Shiza Ramadhan Kichuya anaijaza katikati huku Stephen Sey! Stephen Sey anasema soma namba, anawafuta kile kimwehumwehu Namungo cha kwamba tunamalizaje dakika 90, tunasawazisha ama tunashinda. Anawarejesha mchezoni Namungo. Stephen Sey header free one.
Moja kwa moja kwenye lango. Beno Kakolanya amefanya jitihada za hapa na pale. Shiza Ramadhan Kichuya, what a free kick.
Raja Thumani Madenge Sheva na kauzuri mlinzi wakati bado Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Zimbwe. Mina Majalo ndani kule. Kado anakwenda na ucheza namna gani hapa tena? Wow. Dakika 6. Kalewa. Amelewa tilalila, tilalila, amelewa tilalila. Hassan Dilunga HD. High definition. Dilunga kama Dilunga anawanyanyua mashabiki wa Simba kunako dimba la uwanja wa Amani Zanzibar.
Naam, kikubwa zaidi katika goli hili kama inavyoonekana kwamba tunaona cross ambayo imepigwa nje ya penalty goal area, ambapo kwenye mstari wa goal area kabisa Dilunga anaenda kupata goli kwa sababu kwa makosa ambayo amefanya goalkeeper, amekwenda bila kuwa na uhakika wa nini ambacho anaenda kukifanya. Matokeo yake ameshindwa kuucheza, angeugusa tu mpira basi Dilunga asingeweza kupata nafasi.
Dakika ya 7 ya mchezo, Hassan Dilunga HD alikwenda akakutana kauzuri tena Francis Kahata Nyambura anaichanja kwa Hassan Dilunga HD, anamtafuta Chris Mushimba Mugalu, ameukuta 1 2 3. Mushimba ndani ya kisanduku, ingiza ndani kule. Simba 2, Simba 2. Shangwe, nderemo na vifijo ndio zinatamalaki katika uwanja wa Amani Zanzibar. Simba 2, Miraji Athumani Madenge 1. Ulipigwa mpira uzuri ule na akaenda Chris Mushimba Mugalu akamtengea Sheva, akautia utosi mpira ule unazama kunako kimya. 2 kwa nunge.
Naam, kitu ambacho kinaonekana kwa Simba kwamba mfungaji wa goli amefunga free head up, lakini alielekea goli kiasi.